Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia nachukua fursa hii kipekee kumshukuru ndugu yangu kijana wetu, na tuna majina mengine tunamuita zaidi ya hilo, Sheikh Othman Michael, kwa takrima yake na huruma ambayo ameichukua na uzito mkubwa sana alioubeba juu yetu katika namna ya kutuhangaikia na kuyasemea wakati mwingine majambo yanayotuhusu sisi watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya kuwa alama ya kielelezo cha kujulikana kwake kupitia viumbe kwa wale wenye kuzingatia. Nasema hivyo kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani hapa anayeweza akasema kuna kitu chenye thamani kubwa alafu thamani hiyo ikaenda ikalizidi jicho. Hasa jicho ninalizungumzia hapa lenye kufanya kazi yake itakikanavyo, maana yake lenye kuona. Huo ni mzuri, kwa sababu jicho unaweza ukawa nalo lakini lisifanye kazi yake ambayo imezoeleka kufanyika. Mtihani mkubwa tulionao sisi ambao Allah katujalia mtihani wa kutokuona ni mitihani aina mbili. Mtihani wa kwanza kule kutokuona kwenyewe kule ni mtihani, lakini zaidi ya hapo, madamu umeletwa duniani unatakiwa uishi maisha ambayo kupatikana kwake kunahitaji jitihada ya kwenda hapa na pale, ya kutizama hiki na kile, ya kukusanya hicho na hichi. Ufanikishaji wa yote haya msingi wake ni macho. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, asiyekuwa na macho hana uchaguzi, bali huchaguliwa, hupendekezewa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambao Allah kakujalia jicho lako linaona vizuri, sema alhamdulillah rabbil alamin. Hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo halina mfano, na hakuna mtu yoyote anayeweza kuja kukuelezea thamani yake isipokuwa anayejua thamani hiyo ni yule ambaye hana jicho lenye kuona kama mimi au Sheikh Qahtani na wengine. Jambo ambalo linapelekea wakati mwingine mtu kukata tamaa, kutojitaka tena, kujikataa na kujiona hafai, sina maana yoyote tena, mimi wa nini? Na hiyo inatokana wakati mwingine na yale anayokutana nayo humo manjiani. Inafikia mahali hata ukipokea simu mtu anashangaa, hata huyu anapokea simu, hata huyu kaoa mke mzuri. Sasa ina maana kwamba hataki swala la uzuri, swala la kitu chochote chenye thamani kwa mlemavu wa macho kwake kishaondolewa. Kuitwa majina yasiyofaa, wakati mwingine mtu kucheka vile unavyopapasa kwake ni burudani. Kwa hiyo unajikuta una unyong'onyevu wa aina nyingi sana. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unasema haya yote yananipata kwa sababu sina jicho. Ndugu zangu, kilema cha macho hakivumiliki ila marahama Rabbi. Mwenyezi Mungu tu akujalie imani, Mwenyezi Mungu akujalie mapenzi kutoka kwake, ndio unaweza kusema alhamdulillah rabbil alamina. Lakini ndugu zangu, hebu nikwambie, nilishawahi kuzungumza na kutoa mfano huu. Inafika mahali mtoto wako anatoka zake shule, ashapewa maagizo yanayohusu pesa, kuna mchango wa walimu, Kuna mchango wa hiki. Lakini yeye anafika mahali anajua kabisa mimi baba hata nikimwambia sijika atanipa, mimi mtu wa kuchapwa tu kesho. Baba, kule shuleni tumeambiwa tupeleke shilingi 1000 moja ya mlinzi, kama tutapewa tutachapwa. Wewe 1000 yenyewe ya rabi pengine kama umeipata bado unafikiria na shilingi 800 nyingine upate kilo ya unga. Hapo ufikirie umpe mtoto. Na mtoto wenyewe maskini ya Mungu kesha kuwa ni mtu amekata tamaa kwa sababu babake ndio shakuwa hivyo. Sio hivyo tu. Mke anakuja anakuambia ili dera lishachanika, kama inaweza kupata lingine itakuwa bora. Lakini unalipata wapi wakati ukamilifu wenyewe wa unga haupo? Mtu anafika mahali anakusemesha, anakuambia maneno ambayo ya ajabu tu kwamba kwani wewe nikikupa shilingi 100,000 si unaweza ukafanya genge hapo nyumbani? Sawa, lakini na wewe mwenyewe itabidi ukae hapo hapo sasa. Kwa sababu utaenda utanibebea hiyo matunda Buguruni. Mimi nitayauzaje sasa? Kwa sababu nitayapima tu kwa mikono. Tunda hili kubwa sana, embe kubwa sana hili nitaliuza 200. Hili mbona dogo nitauza shilingi 100. Kumbe hilo kubwa lenyewe limepauka, litakiwa litupwe kabisa, halifai. Lakini unalionaje? Ndugu zangu watukufu watazamaji, namalizia kwa kusema maneno haya. Mvumilie kama ambavyo sisi tumechukua hii hali ya kuivumilia haya matatizo ya kutokuona tunayavumilia. Naomba na nyinyi mtuvumilie kwa kutusaidia. Mbona kipindi chenyewe kifupi tu? Kwani sisi tutaishi muda gani? Hatuna hata muda mrefu. Tutaondoka katika ulimwengu, mambo yaende yaishe. Au wewe pengine utaondoka kesho, kesho kutwa, mambo yao yameisha. Lakini katika kukwisha yaishe katika sura ya wema kwa pande zote. Ndugu zangu, ni mtihani. Wewe inafikia mahali mkeo pia haumjui, haumuelewi, unaambiwa tu kama ulivyosema ndugu yangu, mke wako mzuri, nilikutuma unisifie kwani? Na mwaka naye wa 5 wa 6 unakuja kuniambia leo mzuri, una nia gani? Una dhamira gani kwani? Mtu mke anachekwa. Kwani wewe ulikosa hivi kwa ulivyo wewe? Ulikosa wanaume kiasi kwamba unakaa na mtu wa aina hii, huwezi kuenjoy lolote, hutoki naye kwenda bichi, hutoki naye kwenda kokote kule, hata kuongozana naye njiani haiwezekani. Ilikuwaje unakuwa na mtu wa namna hii? Changamoto hizi wanapata, wanaambiwa maneno kama haya. Mke wangu mimi nakumbuka mmoja aliambiwa hivi, see, huyu tunakushangaa sana, yani na hivyo ulivyo kweli unapatwa na kipofu. Wallahi Mungu alimtia rehema, maana anaitwa rehema hivyo hivyo. Alimpa uwezo akamwambia, mimi nakushangaeni sana, yani nyinyi kipofu imekuja imewapikwa imenipata nyinyi na nyinyi mpo.
Allah.
Alijibu hivyo. Wallahi nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakupa kheri mke wangu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Nivumilie tu, nivumilie na iko siku Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wewe. Mimi sikuoni mke wangu, sielewi ukoje, na wasikia watu wanasema hivyo, lakini hata wakisema hivyo mimi hainisaidii. Ni hisia za mwili peke yake ndio zinazonifaa kwako, lakini sijui unavutia, sijui unapendeza, unatembea kama ngamia, yote hayo mimi siyafaidi. Sana sana ukipaka perfume labda ndio nitafaidi hiyo harufu. Ndivyo ilivyo, asikudanganye mtu. Na ndugu yangu hata Bwana Rashid ni imamu msikitini kwetu, hivi ninavyosema ana kidonda mguuni, kucha limeng'oka. Kwa nini? Kasema ustazi, nisikufiche, nilifanya majaribio ya vile ulivyo wewe, nilifikiri hali iko katika raha gani, nimejigonga hapo kwenye nguzo ya msikitini humu, nilifumba macho najaribu kukuona kama wewe. Wallahi ninavyokuambia, ilikuwa ni jana hapa, lakini hakuja. Kasema nimefanya jaribio, nimeumia. Kaumia. Ndugu zangu, Shinyanga wiki hii vyombo vya habari vimetangaza kumetokea matatizo ya moto kwenye shule ambayo inalea watu wenye mahitaji maalum, maarubino, walemavu wa miguu wamejeruhiwa, lakini waliokufa watatu ni wale wasiokuwa na macho. Alipohojiwa msimamizi na waandishi wa habari pale, kwa nini sasa wamekufa watatu hawa na hawa wamejeruhiwa kweli, lakini hakuna aliyekufa? Akasema kutokana na ile taharuki baada ya kutokea ya moto, kila mmoja anakimbilia upande wake.
Sasa hawa wasioona badala ya kukimbilia sehemu nzuri walikuwa wanakimbilia kule kule kwenye moto, wakizani wanajiokoa, kumbe ndio wanauingia ule moto. Hata tulipokuja kushtuka tayari wameshapata matatizo. Kwa hiyo macho kumbe yana nafasi nzuri katika kukuokoa penye hatari mbalimbali. Sasa kama mtu kaweza kwenda kuufuata moto na kafariki, hivi mtu huyu anawezaje kwenda kule Tandale au Kariakoo kwenda kubeba magunia kwa ajili ya kupata riski? Sisi sio vipofu wale wa kukaa barabarani na kuomba. Sisi tunafanya kazi ya Allah, tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu siku zote. Hakuna siku inapita hatufanyi kazi hiyo. Na wengine sisi hatukufundishwa hii kwenda kukaa barabarani na kusema nipeni. Lakini nyinyi ndugu zetu tunaomba mtusitiri, kwa sababu ile namna ya kutoka na kwenda kukitafuta kiriko hatuwezi na hatupendi kuomba. Hakuna binadamu hususan mwenye akili yake, hasa Muislamu anayemjua Allah, anayemjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akawa na fahari kuomba. Jambo baya kabisa. Lina raha gani? Linaleta raza gani? Halina fahari yoyote. Lakini tumwambie nani kama tusipowaambia nyinyi? Atupe nani kama msipotupa nyinyi? Tumueleze nani tusipowaeleza nyinyi? Tuende wapi bila kwenda kwenu? Ndugu zangu, sina maelezo marefu. Maelezo yangu ni haya. Nasisitiza namba zetu zitawekwa katika hii mitandao. Tafadhalini jamani, tufuateni. Na baadhi yenu mlikuwa mkitufuata, lakini sasa hivi mmepunguza. Lakini mnapopunguza fahamu, nyumbani mimi sina. Na kama sina ujue sina pa kwenda zaidi ya wewe. Wamebakia wachache mno ambao na wao inawawia ugumu, uzito unakuwa mkubwa sana. Jamani, tusaidiane, tushikamane. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, kwa huruma zake atawarejeshea kama mlivyotoa, na atakulindieni hivyo vilivyopo, na atakuonesheni njia nyingine zaidi ya kupata zaidi. Tafadhalini sana kwa hisani yenu. Mnajua hapa shule zimeelekea kufungwa. Zinapofungwa shule ndiyo mwanzo wa matayarisho ya madarasa yajayo, na chini ya mwezi mmoja kuna mahitaji ya uniform kwa watoto. Kwenda kumshonea ile ile ya miaka miwili mitatu, atachukua mtoto lakini hatajisikia vizuri. Mahitaji ya mke wa mlemavu ndio mahitaji hayo hayo ya mke wako wewe. Mahitaji ya mtoto wa mlemavu ndio mahitaji hayo hayo ya mtoto wako wewe. Kwa hiyo basi, tafadhalini tuhifadhiane kwa hayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi tunayoifanya ya Allah, kwa kuwa wewe ndio unawezesha hii na nafsi kupata utulivu, basi sehemu ya kile tunachokifanya thawabu utapata na utaingiziwa katika akaunti yako, na hatimaye ionekane umeshiriki katika utengenezaji wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niishie hapa. Shukrani sana kwa kutusikiliza, na ndugu zangu waandishi wa habari nyote ambao mnafanya kazi hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri, atawaondoshea shari na atakupeni malipo mema katika dunia na malipo mema katika akhera. Fanyeni kazi hii na nyinyi kumsaidia Sheikh Uthmani kwa kulisukuma jambo letu lifike mahali panapotakiwa. Jamani, nyinyi ni sehemu ya watu ambao wanaweza kufanikisha yale ambayo sisi yatakuwa ni ustawi kwetu. Shukrani sana jamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.